Giza tu limetanda juu ya maisha yangu, ni giza tupu, sioni nuru, sipendwi, sithaminiwi, sifai, sioni hata faida kuishi hapa duniani. Kila siku naumizwa mimi tu, mbona mimi siumizi wengine? Hivi ni roho nzuri nilionayo au ni huruma iliyozidi inafanya watu wanikanyage kila wakati? Kwa nini mimi? Kwa nini wanitukane mimi kila siku? Kwa nini aniseme vibaya kwa watu? Kwa nini ananisingizia tu? Hivi kwa nini naibiwa mimi tu jamani? Kwa nini kanidhulumu? Kwa nini wananitesa? Kwa nini kanisaliti? Amenionaje? Hivi amenichukuliaje yani? Amenionaje kwanza kanidharau kiasi hiki? Natamani hata nimuue, ila uwezo sina. Bahati yake nina hofu ya Mungu, la sivyo, la sivyo, nasema la sivyo. E Mungu, nimechoka kuumizwa. Mungu, mbona mimi tu kila siku? Au na wewe haunipendi? Nimekosea nini? Nakosea wapi? Naona nichukia kama wale. Mbona unisaidii? Mbona unitetei? Mbona adui zangu unawaachia wanaendelea na maisha yao kama kawaida? Hawalipi kwa walichonifanyia. Nilipie kisasi. Au na wewe unipendi? Basi unalia mwenyewe ndani kwako, umejifungia, unalia, unalia kweli kweli. Tena kama nje kuna watu, basi unajitahidi ulie kimya kimya, usitoe sauti wakagundua kwamba kumbe na wewe unaliaga. Maana mbele za watu unaonekana ni mwenye furaha wakati wote, na hivyo matokeo yake hakuna mwanadamu anayejua unapitia nini. Hakuna anayejua changamoto ulizonazo. Hakuna anayeweza hata kuhisi maumivu yako. Unaona dunia inakuchukia, imekuelemea. Unaona kama dunia inakubana, ni kama nafasi haitoshi, hapana nafasi duniani kwa ajili yako kuishi. Umejeruhiwa, umeumizwa nafsi na moyo wako, na maumivu hayo yanasababisha uchungu. Basi unalia. Wanasema kulia ni dawa, dawa inayotoa ile sumu ya uchungu. Basi unalia, wakati mwingine hadi unapitiwa na usingizi maskini. Ukiamka unaendelea na maisha. Kale ka uchungu kamepoa, au labda unadhani kameondoka, ila ule uchungu kiuhalisia sio kwamba umeisha. Hapana, ule uchungu umelala usingizi wa pono, umepumzika tu. Na huo ndio ukweli mchungu. Ule uchungu unasubiri lile duara, duara lile la kuumizwa, unalijua, lizunguke, ikifika pointi ya kutik tap, kitu kinatiki. Basi kikisha tiki unalia tena we, unahuzunika, unapata kauchungu kengine. Vile viuchungu vikikutana vikafanya urafiki, linakuwa bonge la mlima wa uchungu, kama mlima mrefu barani Afrika, Kilimanjaro. Nimesahau hata kukusalimia rafiki, uniwie radhi na kusalimia. Habari yako rafiki? Mie si jambo. Karibu tuongee, tujifunze, tutatue changamoto kwa pamoja. Ili upate mapema mwendelezo huu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification. Barikiwa na kupenda.